Kibali. Aliye mwaminifu katika lililo dogo huwa mwaminifu katika lililo kubwa. Kwenye kazi yako utaaminiwa, kwa bosi wako utaaminiwa. Haijalishi umesoma hujasoma, utapata kibali kama Yusufu. Kwani mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Nunua hatima yako, kuwa mwaminifu. Ukipoteza uaminifu haurudi kama mwanzo. Yona alipoteza uaminifu, hatima yake ilikuwa mbaya. Oh, wapendwa,
Uaminifu ni kitu kizuri sana.
kwenye kazi uliyo nayo,
Uaminifu ni kitu kizuri sana.
kwenye huduma uliyo nayo,
Uaminifu ni kitu kizuri sana.
kwenye ajira uliyo nayo,
Uaminifu ni kitu kizuri sana.
usikubali kupoteza uaminifu. Mtu mwaminifu anapendwa na watu wengi, na Mungu wa mbinguni anapenda waaminifu. Kuna wengine wamemezwa na dunia, wamekosa uaminifu, wamemwacha Mungu. Wengine ndoa hazina amani, wengine ndoa zimevunjika kwa sababu ya kukosa uaminifu. Wengine wamefukuzwa kazini, wengine wamekosa miujiza kama Anania na Safira walivyokosa. Walisema uongo mbele za Mungu, Mungu wa mbinguni akachukizwa. Walisema uongo mbele za Mungu, Mungu wa mbinguni akachukizwa. Oh, wapendwa,
Uaminifu ni kitu kizuri sana.
kwenye uongozi ulio nao
Uaminifu ni kitu kizuri sana.
usipoteze uaminifu.
Uaminifu ni kitu kizuri sana.
Kwenye ndoa ulio nayo,
Uaminifu ni kitu kizuri sana.
Mungu ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa, ndiyo maana hata leo tunamwabudu. Uaminifu wako upo kizazi hadi kizazi. Nunua hatima yako, kuwa mwaminifu mbele za Mungu na wanadamu, utapata thawabu kutoka kwa Mungu. Oh, wapendwa,
Uaminifu ni kitu kizuri sana.
mtu mwaminifu anapendwa
Uaminifu ni kitu kizuri sana.
na Mungu wa mbinguni anapendezwa.
Uaminifu ni kitu kizuri sana.
Linda moyo wako,
Uaminifu ni kitu kizuri sana.
uaminifu ni kitu kizuri sana sana.